Uke mzuri ni upi? Kila mmoja anatamani kujua uke mzuri ni upi. Lakini uke mzuri ni unafaa sana na ni muhimu sana katika kuleta comfortability ya ufanyaji wa tendo la ndoa. Uke mzuri ni ule uke wenye afya. Afya ya uke ni kipengele cha muhimu sana katika kuamua uke mzuri uwe upi. Uke huu unapaswa kuwa na pH at least ya 3.8 mpaka 4.5. Huo tunasema ni uke mzuri. Lakini uke mzuri ni ule ambao unaweza kubalance normal floras wenyewe katika uke wake. Lakini uke mzuri ni uke msafi. Uke mzuri unahitaji utunzaji wa mara kwa mara kwa kutumia maji safi na vinyunyuzio visivyo na kemikali ili kuondoa uchafu wa kawaida wa kila siku. Hata hivyo, ni muhimu kuepuka kutumia sabuni zenye manukato au douching, kwani hizi zinaweza kuvuruga usawa wa asili wa bakteria wazuri na kusababisha maambukizi. Lakini uke mzuri ni uke usio na harufu mbaya. Harufu mbaya inaweza kuwa ishara ya tatizo la kiafya kama vile maambukizi ya bakteria au maambukizi ya fungus. Uke mzuri ni ule usio na harufu kali na yani ile isiyo ya kawaida. Lakini uke mzuri ni uke unaoendana na kawaida ya mwanamke. Kila mwanamke ana upekee wake, na hivyo muonekano wa uke unaweza kutofautiana kutokana na kwa mmoja na kwenda na kwa mwingine. Kwa hiyo hakuna kanuni inayoweza kufafanua uke mzuri ni upe kulingana na maumbile tofauti ya wanawake. Lakini uke mzuri ni ule uke unaoweza kubadilika na kubaki katika ubora wake. Uke ni sehemu ya mwili ya mwanamke yenye uwezo mkubwa wa kunyumbulika na kurejea katika hali ya kawaida baada ya matukio kama vile kujifungua na kujamiiana. Uke mzuri ni ule unaoweza kubadilika kulingana na mabadiliko ya kimaumbile na kifizikia huku ukidumisha ubora wake wa asili. Basi huo ndio uke mzuri. Hivyo jiulize, uke wako je, uko sawa au una changamoto? Jitahidi sana kuhakikisha uke wako unakuwa katika hali nzuri kwa lengo la kwamba unazidi kuwa bora na unazidi kutengeneza comfortability wakati wa tendo la ndoa na mwenzi wako. Asante kwa kunisikiliza, usisahau kusubscribe.